Wakati mwingine hawa watoto wetu wanapitia shida nyingi sana. Leo mtoto ana mtihani huu, kesho ana mtihani ule, kesho kutwa ana mtihani ule. Mtoto mara hasikii. Maana inafikia mahala mpaka leo maasatidha wanafuatwa na baadhi ya wazazi. Ustadhi, mimi nimekuja, huyu mtoto ana akili timamu ama ana akili timamu? Kwa nini? Wallahi huyu mtoto kurutu, mtoto hasikii, mtoto hatuelewi, mtoto ustadhi, tunahitaji ruqya. Sasa cha ajabu, we mzazi kama mzazi ushawahi kujiuliza, huyu mtoto ambaye ni kurutu, hasikii, mwizi wa viatu msikitini, je, uliwahi kumfanyia hakika? Ukikumbuka hujawahi kumfanyia hakika, kumbe mtoto mwenyewe hata hujamkomboa. Ndiyo maana mitihani yote unayoipata hii, wakumbushwa ya kwamba huyo mtoto mfanyie hakika, hebu jaribu kumkomboa ili uweze kumwacha huru huyo mtoto. Lakini leo maal asafi shadid, watu ukiwaambia mambo ya hakika, watu hawana kabisa habari na mambo ya hakika. Watu wanasambaratisha pesa, wanamaliza pesa kwa mambo ambayo wallahi hayana maana. Leo kwa mfano, natoa mfano, leo kila uchao kuna simu mpya sizatoka. Tuelewana vizuri eh? Kila siku kuna simu yatoka, kila siku kuna simu yatoka. Sasa wewe ikiwa mathalan ni mgonjwa wa simu, una watoto ndani ya nyumba hawajafanyiwa hakika, hebu urudishe mfano kwako wewe sasa. Kila simu ikitoka 50,000 ushanunua, 60,000 ushanunua. Sasa wale watoto ambapo ungetumia 20,000 katika kununua wale mbuzi wa kiasi ukafanya ile hakika, washindwa na nini? Lakini mtu huyo ukimwambia anakwambia wallahi shekhe, hali yangu tabani shekhe, mambo yangu magumu. Lakini anajisimu, akiibiwa kaa chini alia kama kafiliwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo Ibn Sirin anakwambia unaweza kumfanyia hakika mtoto kabla ya siku ya saba, ikiwa umepata zile fedha, kuchelea ile pesa isije ikatoweka kwako, unaweza kumfanyia hakika. Lakini vile vile kama huna uwezo, siku ya saba imepita, unaweza kumfanyia hakika bila tatizo lolote. Nenda kwenye kitabu Al-Muhalli, kitabu nambari 6, ukurasa ni wa 239. Wapenzi katika imani, hii ndo ilikuwa haki ya kwanza ambayo baba anatakiwa amfanyie mtoto wake. Sasa mimi na wewe tujiulize, tuna watoto wangapi? Na wale watoto tuliokuwa nao ni watoto uliowafanyia hakika ama hujawafanyia hakika? Maana kila siku wazaa, baada ya mwaka mmoja, maana kuna wengine wanazaa kaa panya, Allahu aalam. Kila mwaka mtoto hajakaa vizuri, mwaka mtoto, mwaka mtoto. Sasa watoto washakuwa saba, kila mtoto anatakiwa afanyiwe hakika. Utafanya vipi hakika, shekhe? Sijakwambia upange uzazi, usinipeleke huko wala siingii huko, lakini namaanisha ya kwamba nahitaji umfanyie hakika mwanao kila anayezaliwa kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tupunguze wezi wa viatu misikitini na wezi wa simu misikitini kwa kuto kuwafanyia hakika watoto wetu.